Leo nataka tuangalie wakali wa fashion hapa Bongo kwa upande wa watoto wa kike. Wanafahamu hapa Bongo mastaa wa kike wanapenda sana fashion, yani sometimes waga kuna mabifu kabisa, ni nani ambaye anajua kuvaa, nani ambaye anajua kupendeza, si ndio? So hiyo kitu nataka tukitazame leo, tutatazama warembo watano na mastaa kutoka hapa Bongo ambao wanapendeza sana wakitupia na fashion zao zimekuwa vizuri sana kwa wiki hii hapa, si ndio? So tunaanza kumtazama Fahyvanny, moja kati ya mrembo ambaye anatajwa kuwa na fashion kali na ya aina yake, na mavazi ambayo anayavaa ni mavazi expensive, na yeye mwenyewe pia sometimes amekuwa akionekana akijirekodi na kusema kwamba hakuna mtu ambaye anamfikia kwenye swala la kuvaa hapa Bongo, si ndio? Hayo ni maneno yake. So ukija kumwangalia alitupia vazi fulani hivi, I don't know hii ni style gani ya fashion, lakini nimewahi kuiona kwa mastaa wengi na wakubwa kutoka nchini Marekani, hasa kwa mastaa ambao wanadeal na movie, wale actors wa Kimarekani wa kike wamekuwa wakiyavaa sana haya mavazi na nimekuwa nikiyaona. I think pia Beyonce kawahi kulivaa vazi kama hili hapa. Cardi B pia I think nishawahi kumuona kavaa vazi hili hapa kwa upande wa wasanii wa kike kutoka huko nje, si ndio? So kwa kuliangalia na kulikadiria tu kwa haraka haraka, ili vazi la Fahyvanny expensive na lina gharama sana, lakini pia alipendeza na picha yake ambayo alipiga na hiyo location ambayo alichagua na hilo vazi ambalo alilivaa ilikuwa noma sana. So kuna kitu ambacho watu walidoubt baada ya Fahyvanny kulivaa hili vazi. Watu wanasema kwamba hili vazi linawatoa sana watu warefu. So kwa upande wa Fahyvanny tunafahamu ni mfupi, yeye mwenyewe huaga anafunguka kwamba wanawake wafupi ndio warembo. Hiyo ndo kauli yake, si ndio? So kwa yeye alivyo, ufupi wake na hilo vazi ambalo watu wanasema kwamba linawapendeza watu warefu kwa asilimia kubwa sana. Wewe unaonaje huo muonekano wake? Alipendeza au kuna namna aina ya vazi na namna yeye alivyo alikosea kuichagua hiyo fashion? Unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment hapo baada ya kumtazama Fahyvanny na huo muonekano wake. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Zuchu baby halali ya Simba Diamond Platnumz, ndio? So kwa upande wa Zuchu niliona watu wengine wana doubt kuhusiana na fashion yake mpya ya nywele, namna ambavyo ameiweka. I think hili ni wigi ambalo alikuwa analivaa, si ndio? So watu walikuwa wanasema kwamba design fulani hivi kama hii fashion haijamtoa. Sasa kama ni wigi au ni bleach, I don't know, lakini nahisi hizi ni nywele zake. So hii fashion watu walikuwa na doubt sana kwamba style ya rangi ambayo ameitumia ni style fulani hivi kama haijampendeza kutokana na rangi yake. Unafahamu hii rangi ambayo ameitumia hapa inawakaga sana watu weupe, si ndio? So watu walikuwa wanasema kwamba hii style bwana Zuchu haijamkaa kabisa. Mimi naona ilikuwa fresh, watu walirelate na ile post ambayo alionekana yupo na Zari pamoja na Diamond Platnumz, na yeye alionekana na hiyo style, then Zari alikuwa amevaa wigi expensive sana, so watu wakasema ni style fulani hivi cheap, na kwa upande wa Zuchu kama haimfai na haijampendeza hiyo fashion. Mimi naona iko fresh na yuko vizuri ukiachana na watu ambavyo walidoubt kuona mavazi yake ambayo alikuwa anayavaa na hiyo style ya nywele ambayo aliiweka ilikuwa poa sana. Lakini speaking of Zuchu, alikuwa na birthday yake na ilikuwa noma sana, yani birthday yake ilitisha kinoma noma, namna ambavyo alienjoy na Diamond Platnumz. Watu wengi walipenda, yani watu walikuwa kama wameingia au wamealikwa kwenye hiyo birthday ya Zuchu, namna ambavyo alikuwa anatu connect na matukio ambayo yalikuwa yanaendelea, si ndio? So alipendeza sana na muonekano wake, lakini watu walikuwa na doubt huo muonekano wake wa nywele. Wewe unaonaje muonekano wa Zuchu wa nywele ambao alikuwa ameweka? Unaweza kuniandikia pia kwenye sehemu comment, alipatia au kuna namna Zuchu alipotea. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Jacqueline Wolper na fashion yake ya birthday. Unafahamu sasa hivi mastaa wanafanya zile photoshoot za wiki kabla birthday, lakini yeye kwake ilikuwa tofauti sana. Ameamua tu kuposti picha yake siku ya birthday yake na kuandika ujumbe mrefu sana, si ndio? So tuzungumzie muonekano wake na fashion yake, namna ambavyo ilikuwa, si ndio? Alivaa gauni fulani hivi black and white na picha yake hakutaka ionekane chini. So I don't know kama hili gauni Ni refu mpaka chini au ni fupi, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anaonekana na staili yake ya nywele ni kama ushawahi kuangalia movie fulani hivi za kitambo. Kuna masista fulani hivi waga wanapenda kuvaa staili hizi za fashion. So alipiga hiyo style ya fashion na mimi kwangu ilikuwa vizuri na ilikuwa nzuri kutokana na rangi yake na namna ambavyo aliziseti nywele zake na hereni pia. Lakini kwenye suala la cheni, I don't know kama vazi ambayo alivaa na hii cheni vinaendana. Mimi sio mtu wa fashion sana, lakini hapa mnaweza mkanisaidia wananzengo. Hii style ya Wolper iko sahihi, yani iko vizuri kwa kuvaa gauni na cheni. Labda angevaa t-shirt na hii cheni ingekuwa poa sana, lakini wewe unaonaje huo muonekano wake? Unaweza ukaniambia, labda inawezekana akawa yuko fresh, mimi nikawa sielewi, si ndio? Tuzame mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama, ukiachana na story ambazo zinaendelea sasa hivi za Nandy na Lulu Diva, watu wengine wanasema ni kweli, wengine ni uongo, I don't know. Tuzungumzie fashion ya Nandy. Of course aliposti hii picha ambayo watu hawakuizingatia sana, lakini style yake unajua ilikuwa ni poa. Miwani ambayo alivaa na hii pull over ni vitu ambavyo vinaendana sana. Miwani fulani hivi ambayo ina harama, tunazungumzia brand ya Gucci ambayo alivaa hapo, na brand ya Gucci sio ya kitoto, na hii Gucci ambayo alivaa hapa inaonekana ni OG kabisa. Unajua Nandy hapendagi vitu cheap, anapendaga vitu expensive, si ndio? Yeye mwenyewe waga anafungukaga hivyo. So pullover ambayo alivaa na Gucci ilikuwa poa sana, japo hakutaka kuonesha uso wake vizuri, aliweka dola hapo usoni na design fulani hivi kama kuna ujumbe ambao alikuwa anautuma sehemu, lakini kwa upande wangu alitoka vizuri sana na hiyo miwani yake, naizungumzia hiyo Gucci. So kwa Nandy tumezungumzia hiyo fashion ya miwani ambayo ilimtoa kinoma noma na hiyo pullover ambayo alivaa. I don't know ni pullover ya brand gani, lakini brand ya Gucci ya miwani ilimtoa sana. Tuangalie mpaka nafasi ya mwisho, na hapa tunaenda kumtazama Yammy, ndo ambaye tunamtazama hapa. Unajua kwa upande wa Yammy bwana, yeye anapenda sana kuachia tumbo lake, so sipendagi sana kuoneshaga picha zake cause kuna namna sheria haziruhusu kuonesha hivyo vitu. So tutaangalia picha kadhaa ambazo zinamuonesha akiwa na style fulani hivi amazing kabisa. Yammy style yake asilimia kubwa sana anapenda kuvaa crop top. Ni mtu ambaye anapenda kuonesha tumbo lake sana. I don't know, baada ya kusifiwa tumbo lake zuri na anapenda sana kufanya hivyo, mimi sifahamu. Lakini ukiangalia muonekano wake, anapenda sana kuvaa ya zile fashion za Kihindi tunaita hivyo, si ndio? Na of course anaonekana vizuri sana na hiyo fashion, na hii fashion ambayo alivaa aliamua tu kuanzia juu kwenye miwani mpaka chini kwenye kiatu kufananisha style yake ya mavazi, si ndio? So Yammy ndo ambaye anatumalizia list yetu siku ya leo. Wewe unauonaje huo muonekano wake? Unaweza kuandikia kwenye sema comment, na ni style gani ambaye ametisha kinoma noma kwenye hizo style ambazo tumeziangalia siku ya leo? Let me know on comment section. Make sure subscribe and turn on alama notification. Bye bye.